Ya Kati, lakini saa 7 huko Afrika Mashariki. Karibu DW kwa niaba wote watakaosikika, mie ni Sudi Mnette.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Marekani na Saudi Arabia wasifu hatua ya kuheshimiwa makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Sudan. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko adokeza silaha za nyuklia kutoka Urusi kuanza kufika nchini humo. Mashirika ya haki za binadamu yaita vizuizi dhidi ya wanawake nchini Afghanistan kuwa ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Habari kamili. Jeddah. Saudi Arabia na Marekani zimebainisha hatua zilizopigwa za kuheshimu makubaliano ya kusitishwa mapigano kwa muda mfupi na mipango ya shughuli za kiutu nchini Sudan. Hata hivyo, mapigano ya hapa na pale kati ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF yameripotiwa saa chache zilizopita na kuathiri utulivu uliokuwepo katika mji mkuu Khartoum. Mashuhuda aidha wamesema mapigano yametokea leo katika jimbo la magharibi la Darfur, ikiwa ni siku ya nne ya mwafaka wa siku 7 wa kuweka silaha chini uliosimamiwa na Marekani na Saudia. Kwa mujibu wa taasisi ya Armed Conflict and Event Data Project, mapigano hayo yamewaua watu 1,800 tangu yalipozuka Aprili 15. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya Wasudani milioni 1 wameyakimbia makazi yao. Minsk. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amedokeza kwamba silaha za nyuklia zinazotoka Urusi tayari zinapelekwa nchini humo baada ya mataifa hayo mawili kusaini makubaliano ya kupelekwa kwa silaha hizo, ingawa udhibiti wake bado utasalia kwa Moscow.
Указ о действии.
Ilikuwa ni juu ya Rais Vladimir Putin kunijulisha kuwa ametia saini amri juu ya hatua yetu ya kupeleka silaha za nyuklia Belarus. Tulikuwa tunazungumza juu ya hati maalum. Ndiyo, uamuzi ulichukuliwa ili kuendeleza kile kilichozungumzwa tu. Tulilazimika kuandaa maeneo ya kuhifadhi na mambo mengine huku Belarus. Tulifanya haya yote. Ndiyo maana vichwa vya nyuklia vilianza kuhamishwa.
Возможно, я приеду, посмотрю.
Rais wa Urusi Vladimir Putin mapema mwaka huu alitangaza kupelekwa kwa makombora ya masafa mafupi nchini Belarus katika hatua inayochukuliwa kama onyo kwa mataifa ya magharibi yanayoongeza usaidizi wa kijeshi nchini Ukraine. Mpinzani wa Lukashenko Sviatlana Tikhanovskaya amelaani hatua hiyo na kuyaomba mataifa washirika kuchukua hatua ya kuzuia. Islamabad. Mashirika ya kimataifa ya utetezi wa haki za binadamu ya Amnesty International na International Commission of Jurists wametoa ripoti ya pamoja inayotaka uchunguzi wa vizuizi vya Taliban dhidi ya haki za wanawake na wasichana nchini Afghanistan. Ripoti hiyo iliyopewa jina Vita vya Taliban kwa Wanawake, uhalifu dhidi ya ubinadamu wa unyanyasaji wa kijinsia nchini Afghanistan, ilinukuu sheria ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC inayoorodhesha unyanyasaji wa kijinsia kama uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ripoti hiyo imeelezea juu ya vikwazo vikali vilivyowekwa na Taliban kwa wanawake na wasichana baada ya kurejea mamlakani Agosti 2021, wakati wanajeshi wa Marekani na NATO kuondoka nchini humo baada ya miongo 2 ya vita. Aidha, imewashutumu Taliban kwa kuwalenga wanawake na wasichana walioandamana kwa amani kwa kuwaweka kizuizini, kuwatoesha kwa nguvu na kuwaweka chini ya ulinzi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Mwasisi wa kundi la mrengo mkali wa kulia la Oath Keepers nchini Marekani amehukumiwa kifungo cha miaka 18 jela kwa tuhuma za kuchochea uvamizi kwenye bunge la nchi hiyo mnamo Januari 6 mwaka 2021. Hukumu hiyo ni kubwa zaidi kuwahi kutolewa kwa washitakiwa wa uvamizi huo. Miongoni mwa washitakiwa 1,000, Stewart Rhodes alidaiwa kulielekeza kundi lake lililokuwa na silaha kwenda Washington na kufanya vurugu kwa lengo la Kumzuia Joe Biden kuwa rais. Jaji Amin Mehta alipokuwa akitangaza hukumu hiyo alisema njama za uchochezi ni miongoni mwa uhalifu mbaya zaidi ambao Marekani anaweza kufanya. Hukumu hiyo hata hivyo haikufikia malengo ya ombi la serikali la miaka 25, ingawa Jaji Mehta alikubaliana na hoja juu ya mpango wa Oath Keepers waliokuwa wakimuunga mkono aliyekuwa Rais Donald Trump wa kufanya vurugu. Na hatimaye New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema walinzi wa amani wanaendelea kufanya kazi katika maeneo yasiyo na amani, huku akiwasifu zaidi ya walinda amani 4,200 walioyatoa maisha yao wakiwa kazini. Guterres amesema hayo katika maadhimisho ya miaka 75 ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa tangu umoja huo ulipotuma jeshi la kwanza la kulinda amani mwaka 1948. Kwenye maadhimisho hayo, Guterres aliwaomba mamia ya maafisa na wanadiplomasia kukaa kimya ili kuwakumbuka walinda amani hao, na baadaye aliwakabidhi medali kwa niaba ya wahanga hao waliokufa katika mataifa 39 mnamo mwaka 2022. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.